Karibu ndugu mfuatiliaji wa video hizi za mafunzo online. Hii ni video ambayo inahusu namna ya kuweza kutengeneza kipato online. Na maana mada ambayo tunaizungumzia hapa leo, tunazungumzia namna ya kuweza kufanya kazi za SEO, na hii ni sehemu ya kwanza. Kuna sehemu kama tatu hivi. Haya ni mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, unatakiwa kubonyeza ilipoandika go to mpaka ukute main website, kisha fungua posti kuu mpya. Kuna tangazo ambalo unatakiwa kulifungua peji mbili, ndio mambo ya kuzingatia. Kwa hiyo uta login kwenye account yako. Kama hauna account, kuna link katika description, bonyeza kisha sign up uwe na account ya sproutgigs. Mimi nime login kwenye account yangu ya sproutgigs kwa sababu tayari nina account ya sproutgigs. Kwa hiyo hakikisha una account ya sproutgigs. Ukisha login, hiyo ndio dashboard ya sproutgigs kama hivyo unavyoiona hapo. Hiyo ni dashboard yetu ya sproutgigs. Kwa hiyo nitashusha hapa, nashusha chini. Ukishusha chini zinaonekana kazi hizi kama unavyoziona hizi. Hizi ni kazi tu ambazo zinaonekana mara baada tu ya kuweza kulogin kwenye akaunti yako hii ya sproutgigs. Hizi ndizo kazi ambazo zinakuwa zinaonekana kama unavyoona hapa. Kuna option mbili. Kazi ambayo tunafanya ni kazi za SEO. Kwa hiyo kama tunafanya kazi za SEO lazima tutafute. Kwa hiyo utabonyeza hapo ulipoandika category, kisha utachagua hapo kazi ya SEO, alafu utabonyeza apply. Japokuwa unaweza kushuka chini na ukachagua kazi yoyote ile pale, lakini mimi napenda kufanya hivyo. Kwa hiyo matokeo ni hayo hapo. Hizo ndizo kazi za nini? Kazi za SEO kama unavyoona hapo, hizo ni kazi za SEO hizo. Kwa hiyo hizo ni kazi za SEO kama unavyoziona hizo. Katika listi zipo kazi nyingi sana. Kwa hiyo utachagua moja. Mimi nimpendekeza kwa leo tuchague kazi hii hapa. Kwa hiyo nimechagua hii hapa. Ukishaiona kazi ya SEO unabonyeza tu, ukishabonyeza na kuleta kama hapa. Sasa hapa ndo unakuta kuna maelezo kama unavyoona hivyo. Hayo ni maelezo, na katika hapa vitu ambavyo tunazingatia ni vitu viwili. Kuna maelezo ambayo umeandika what is expected from workers na required proof, submit your proof below. Kwa haya ndio maelezo ya kazi kama unavyoona, lakini mimi ni kuondolee uvivu wa kusoma hapa. Hii step namba 2 walipoandika go to, ema nenda kwenye hiyo linki. Ukibonyeza hiyo linki unaiminya, ukiminya hiyo linki itakupeleka kwenye main website. Alafu pia baada ya kuchagua kazi, angalia hapa walipoandika required proof. Angalia kama una uwezo kuweza kusubmit hivi thibitisho au la. Alafu pia kitu kingine, chagua kazi ambayo haina kodi. Ukiona kazi na kodi hiyo iache. Ina maana kwa beginner unatakiwa kufanya kazi ambazo hazina kodi ili iwe rahisi kwako. Hizo kazi zenye kodi ukosea kidogo tu haulipi, kwa hiyo unapoteza muda na MB pia. Kwa kama nilivyokwisha kusema awali, bonyeza walipoandika go to. Ukiminya hii linki ambayo wameandika go to, maana automatic itatokea alama ya Chrome, utabonyeza pale Chrome itakupeleka kwenye website kuu. Usichanganye, kuna wengine ambao hii main website wameificha kidogo. Ina maana ukitoka hapa utaenda sehemu nyingine, utaenda sehemu nyingine mpaka uikute main website, yani uikute website kuu ambayo ina posti. Katika ile website kuu ndipo kunakuwa kuna matangazo ambayo kuna hii step namba 4 unatakiwa kuifuata, maana now follow. Kwa hiyo hii kazi ni simple. Bonyeza ulipoandika go to, kama hapa tumeshaikuta hii main website. Hii ndiyo main website yetu kama unavyoona hivyo. Ina maana kama hii ndiyo main website, kuna matangazo ambayo tunatakiwa tufungue pia. Tangazo ni moja tunafungua. Pia kunakuwa na matangazo ambayo yanakuwa yanacheza cheza katika hii website kama ulivyoona hapo mwanzo. Haya ni matangazo haya. Haya ni matangazo huko juu huko. Hayo yote ni matangazo. Kwa hiyo target ni kuipata main website. Ukipata tu main website kazi imeisha, kwa sababu fungua posti 10, fungua tangazo ndani yake, afu kisha ile tangazo fungua page 2. Kwa hiyo kazi inakuwa imeisha. Baada ya hapo unaanza kujaza zile ule uthibitisho. Kwa hiyo katika hii video hii ya kazi za SEO sehemu ya kwanza, kitu ambacho mimi nataka uweze kujua ni kubonyeza pale walipoandika go to ili kuleta kwenye main website kama hii, kisha ujue kuna matangazo katika kazi ya SEO, na tangazo ambalo unatakiwa wewe kuliclick kulibonyeza ni moja tu. Ndicho kitu ambacho mimi nataka uweze kujua katika hii video sehemu ya kwanza. Alafu sehemu ya pili sasa, nitakufundisha namna kuweza kuzifungua hizo posti zote 10 na kuweza kujaza proof. Ila hii sehemu ya kwanza nataka uweze kujua kama hivyo. Main website yetu ni hii hapa. Alafu ili uweze kuzipata hizo posti 10 utabonyeza hapa kwenye hii menu hapa, au utabonyeza hapo juu hapa. Kwa mfano ukiangalia hapa utachagua kipengele kipi labda unataka utembelee, ni unachagua tu option. Au mwingine ukiingia tu katika dashboard ya website yake utakutana na posti. Alafu kama imetokea tangazo kama hivi, hadi ni tangazo, unaweza ukalicancel. Objective ya kwanza, lengo la kwanza ni kufungua website page 10, alafu tangazo linafuata baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio objective ya kwanza, ni kufungua page 10, mambo mengine yanafuata baadaye. Kwa hiyo utatafuta hizo page 10 kwa kutumia menu ya hiyo website ambayo umeifuata. Kwa hiyo ndo hivyo yani, kama nilivyokuambia kuna hilo tangazo kama unavyoona hilo, na lenyewe utatakiwa kuweza kulifungua. Tukutane katika sehemu ya pili ili tuhitimishe.